Kliniki ya mifugo iitwayo imezinduliwa jijini Mwanza ambapo itakuwa ikijihusisha na matibabu ya wanyama.
Nazim's Vet Care.
Moja, mbili, tatu. Makofi mengi mengi tafadhali. Safi kabisa.
Friji zetu zina monitor ya ku calibrate temperature. Kuna dawa nyingi, chanjo za kuku, za ng'ombe zinatakiwa zikae kati ya digrii 2 na digrii 8. Basi hapa tunafanya hivyo.
Pia tuna wataalamu wengi ambao wanaweza kutoa damu kwenye wanyama wa aina yote. Kwa mfano simbilisi, ng'ombe, kondoo, hata nyoka pia tunatibu. Tunaweza kutoa uwezo huo.
Mnyama kufika pale mapokezi, tunamwangalia kama anaweza kufaa kufanyiwa upasuaji, alafu baadaye tukishajiridhisha anaandaliwa kule mapokezi, analetwa moja kwa moja chumba hiki hapa.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkurugenzi wa ndugu Rahim Jivraj amezitaja huduma zitolewazo hapo.
Nazim's Vet Care.
Ni pamoja na matibabu, uchunguzi wa kimaabara, chanjo, uogeshaji wa mbwa na paka, kuzuia magonjwa ya kupe, huduma ya upasuaji, kutoa ushauri juu ya ufugaji bora na jinsi ya kujikinga na magonjwa. Vile vile tunapokea wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali ya mifugo nchini SUA, Kilacha, Mpapwa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, field practicals, ambapo hadi sasa tumekwisha pokea jumla ya wanafunzi 20. Kliniki ya Nasim's Vet Care ina jumla ya wataalamu watano wa mifugo, ambapo madaktari ya mifugo wawili na madaktari wasaidizi watatu. Lengo la kliniki hii ni kuweza kuongeza tija katika huduma za matibabu ya mifugo husiana katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ili kuwezesha wataalamu wa mifugo kuweza kutibu magonjwa hayo kwa uhakika zaidi. Katika kuboresha swala la uchunguzi wa magonjwa, kliniki hii imefanyikiwa ushirikiana na kampuni kubwa ya madawa duniani inayoitwa Zoetis yenye makao yake mkuu nchini Belgium, ambayo imewezesha kupatikana vifaa vya kisasa vya kimaabara ambavyo vitasaidia katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa mbalimbali ya wanyama.
Dear Nazim, dear Commissioner, dear guests, on behalf of Zoetis, I can say we're very honored to be here, and we're very happy to be here at this event. Myself, my name is Eric. I work as a veterinary affairs technical manager for Zoetis on the Zoetis Alpha Initiative. And this is my colleague Tanya, who is leading the Alpha Initiative. The Alpha Initiative is a partnership between Zoetis and the Gates Foundation with one key objective, and that's to improve animal production across some sub-Saharan countries, including Tanzania. And my role is to help to set up training programs, to give support to technical portfolio, support our teams in the country, and our diagnostic manager is here present, is Ms. Mayuma.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amezitaja baadhi ya changamoto katika eneo la ufugaji, kubwa likiwa kutofuata utaalamu.
Changamoto kubwa kama alivyosema Eric ambayo ipo kwenye ufugaji ni kufuga kitaalamu kwa kufata masharti, na huduma hizi zimekuwa wakati mwingine wataalamu walioko hawatoshelezi. Tunawategemea sana extension officers wa serikali ambao wanakava maeneo makubwa sana, na watu wengi hili limekozi malalamiko. Lakini tunapokuwa na private facility inasaidia kujazia pale ambapo mfumo wa serikali umeshindwa kufika. Lakini naamini sasa watu wa Mwanza tunaofuga na hata wa mikoa ya jirani tutakuwa na kituo ambacho wakati wote kitakuwepo, kwa sababu hiki kinaendeshwa kibiashara. Kwa hiyo natumaini ufanisi wake utakuwa wa juu zaidi, ingawa tunategemea hata mifumo yetu ya kiserikali iendeshwe kwa ufanisi wa juu zaidi. Mimi ningeomba wenzetu wa idara za veterinary, kwa sababu kuna mdau ameanzisha na amewekeza, tumuunge mkono ili aweze Kutuletea mabadiliko na ufanisi kwenye sekta ya mifugo na wanyama. Na mimi nilikutana na Nazim nikamwambia ningependa kituo hiki kiwe cha mfano. Na hata sasa hivi nilikuwa namuuliza, mimi tatizo langu kubwa hapa Mwanza ni kubadili breed ya mifugo. Ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe. Ningependa sana na ningeomba hii center ije kwenye hiyo mapinduzi hayo. Mifugo yetu haileti tija kubwa. Na mimi niseme mifugo si swala la kimazoea tu, ni biashara ambayo inataka mwisho wa siku ikupe faida. Sasa Eric amesema wako kwenye program na Gates Foundation. Natumaini Nazim mtawasaidia programu hiyo kubwa kwenye eneo letu, ili tulete breed mpya za wanyama ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya mazingira yetu, lakini vile vile kupatikane chanjo kirahisi za wanyama ambazo zitasaidia ubora na wanyama wetu kuzalisha zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nilisema nije, kitu chenyewe inaweza kuonekana kidogo, lakini na mimi siku zote tulikuwa tunaongea na wenzangu, ghafla akaja mtu anasema anaanzisha iko kitu. Ndio maana nikasema lazima niwepo ili kwanza kumtia moyo kwamba kama serikali, na ndio maana nafikiri maafisa wengi wamekuja kwa sababu ni kitu ambacho tunakiunga mkono serikali yetu. Mnamsikia rais kila siku anasema lazima private sector tuiunge mkono iweze kukua, iweze kuchangia kwenye uchumi. Ninaamini tuna fursa kubwa, tuna potential kubwa kwenye mkoa wetu na mikoa ya jirani kuchangia sana kwenye industry hii ya ufugaji na mifugo. Kwa hiyo mimi naamini tutashirikiana, tutafika mahali tutatoa mchango mkubwa zaidi kuendeleza sekta ya ufugaji.
Nini wanasema wataalamu na wadau katika sekta hii?
Kwa majina naitwa Sister Rosa Misty Kasambu. Mimi ni daktari wa mifugo. Ninafanya kazi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenye kituo chetu cha uchunguzi wa magonjwa ya wanyama ambacho ni kituo cha kanda. Katika kituo hiki mimi ninafanya kazi kama daktari, lakini pia kama afisa mfawidhi wa kituo. Nimefarijika sana na kufurahi kuwepo katika hii siku ambayo ni muhimu tunaposhuhudia ufunguzi wa hii kliniki ambayo itatoa huduma kwa wanyama. Sisi kama wizara, mfano juzi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alisema kwamba wizara ina utaratibu sasa wa kuanzisha vet clinic ambazo zitakuwa na maabara na zitatoa ushauri pia kwa wafugaji. Uwepo wa hii kliniki ina maana kwamba unaunga juhudi za serikali ya awamu ya tano na juhudi za waziri wetu Mpina kwamba magonjwa ya mifugo, kwa kweli magonjwa mengi tunatibu bila kutumia maabara, lakini uwepo wa hii kliniki ina maana kwamba pamoja na kwamba sisi tutaenda kwa wafugaji na kuna maabara pia za serikali, lakini hii kama nani ya mtu binafsi itawasaidia wafugaji wengi pia kufikiwa na huduma ya mifugo, hasa kwenye mambo ya utafiti wa magonjwa. Na sisi pia tukienda sehemu nyingine ambapo pengine tunaweza tukaona kwamba hamna kliniki, tunaweza tukawapa ushauri kwamba kuna kliniki ambayo ina maabara na inatoa vipimo mbalimbali vya kuweza kusaidia wanyama. Kwa hiyo mimi kwa uwepo wa hii kliniki ninafarijika kwamba huduma zetu katika mifugo itakuwa ni rahisi sana na tutafanya kazi bega kwa bega pamoja na hii kliniki kwamba tutawapa ushirikiano.
Kwa jina naitwa Oliver Katembo, ni mratibu wa programu ya Roots and Shoots mkoa wa Mwanza na vile vile nasimamia kanda ya Ziwa. Roots and Shoots ni programu ambayo iko chini ya taasisi ya Jane Goodall ambayo sisi tunahusiana na masuala ya mazingira, wanyama, lakini vile vile jamii. Na katika uzinduzi wa kliniki ya mbwa na wanyama wengine, Sisi kwetu ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kwanza kwenye zile klabu zetu wanafunzi kuelewa maisha ya wanyama, sana sana mbwa ambao kwa kanda yetu ya Ziwa wanafugwa kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile wanapata matatizo mengi sana sana kwenye kichaa cha mbwa na magonjwa mengine. Kwa hiyo ufunguzi wa kliniki hii unatusaidia sana, lakini vile vile kwa muda mrefu kama miezi 6 tunashirikiana na kliniki hii ya Nazims kuendesha programu yetu ambayo inaitwa Mbwa Wangu ambayo iko chini ya Roots and Shoots kama program. Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao kutekeleza ule mradi wa Mbwa Wangu ambao kimsingi unawasaidia wanafunzi ambao ni wanaklabu kwenye mashule yetu kuelewa maisha ya mbwa, kuelewa magonjwa ambayo mbwa anakuwa nayo, lakini vile vile kuhamasisha hawa wananchi wengine ambao ni ndugu zao, jamaa, waweze kutunza mbwa katika hali ya usalama ili kuepusha na kichaa cha mbwa.
Jina naitwa Venosa Peter Haule na kwa jina la mtaani najulikana kama Mama Kuku. Naishi mtaa wa Busenga katika kata ya Buswelo, wilaya ya Ilemela. Nashukuru sana kwanza kwa ujio wa hii kliniki. Mimi ni mfugaji wa kuku, lakini pia ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa kisasa. Kwa kweli ujio wa kliniki hii kwangu mimi naona ni wa umuhimu sana. Ndio maana hata siku ya leo nimeacha shughuli zangu nikaweza kuja kushiriki katika uzinduzi huu. Hii kliniki kwa sisi wafugaji tunaona kama ni faida, kwa sababu wengi tulikuwa tunafuga kienyeji au kwa mazoea. Kwa maana hiyo, kwa ujio wa kliniki hii utatusaidia sisi tuweze kufuga kisasa zaidi na tuweze kupata mafanikio zaidi. Sababu wengi tulikuwa tunafuga lakini hatuna ule utaalamu, kwamba tu umemtembelea kwa rafiki yako ukaona anafuga na wewe ukasema na mimi ngoja nifuge. Kwa hiyo jinsi unavyojifunza kama ni tofauti kwa mwenzio na wewe utaenda hivyo hivyo. Lakini kwa kliniki hii tunaamini kwamba wataweza kututembelea na pia wataweza kutupa ushauri. Lakini pia tutaweza kubadilisha ng'ombe wetu, kwa sababu kama tutapata mbegu zilizo bora, ina maana tutaweza kubadilisha hawa ng'ombe wetu ambao wanatupa maziwa kidogo. Mtu unafuga ng'ombe wengi, unatumia gharama kubwa, vijana wengi, lakini maziwa unapata kidogo. Ina maana hii kliniki itatusaidia sisi kupata mbegu bora, ambayo hiyo mbegu bora itatusaidia mwisho wa siku tupate ndama wazuri, na watatusaidia pia jinsi ya kuweza kuwatunza hawa ndama vizuri ili waweze kuwa ng'ombe wazuri baadaye. Na mwisho wa siku naamini tutakuwa na mtu anaweza akafuga ng'ombe wachache tu, lakini akawa na maziwa mengi ambaye yakawatusaidia, yakakuongezea kipato kikubwa. Na pia kwa sababu kama tutapata ng'ombe bora wenye maziwa mengi, na maana hata vijana utakuwa nao wachache ambao hutatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwalipa vijana. Kwa hiyo mimi binafsi na nimefurahia sana.
Kwa jina naitwa Jafari Ramadhani, mkazi wa National Mahina, Mahina ya Kati, ni mfugaji. Kuwepo kwa kliniki hii kwa mkoa wetu wa Mwanza, mimi kwangu naona ni furaha kubwa, kwa sababu tulikuwa tunafuga kwa kubahatisha. Ni kwamba mifugo yetu ikipata tatizo, ni kwamba anapokuja mtaalamu mnaanza kubahatisha kwamba hii itakuwa labda hiki, labda hiki. Saa ingine mnaweza mkafanikiwa au msifanikiwe. Kwa hiyo hili jambo la kliniki kwetu sisi tumeona kama ukombozi kwa wafugaji wa Mwanza, kwa sababu tutafuga kwa uhakika na kwa kujiamini. Kwa hiyo mimi kwa kweli kuwepo ujio wa hii kliniki kwangu naona furaha na ni ukombozi kwa kweli.
Lengo kuu la kliniki hii ni kuongeza tija katika huduma za matibabu ya mifugo, hususan katika uchunguzi na utambuzi wa magonjwa.